Bwana, nimekutana na mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia Young Africans. Tuko na Nando, lakini pia Eric, shabiki wa Young Africans.
Eric.
Kwanza tuzungumzie bwana, lakini kutokana na kikosi hiki pia mmepoteza mbele ya watani wenu Wekundu wa Msimbazi Simba mnyama.
Ya, unajua issue moja ni kwamba mimi kwangu sihesabu kama tumepoteza.
Naam. Naam.
Unajua kwa sababu gani? Penalti wenyewe wanasema hazina mwenyewe. Na afu isitoshe kulikuwa kuna makando kando mengi sana kwenye zile penalti. Umeona? Penalti zote tatu kipa akai kwenye mstari, afuate sheria kwa sababu sheria zinasema kipa ili aweze kucheza penalti natakiwa aanze kutoa mguu mmoja, sio yote miwili kwa pamoja, na awe kwenye mstari, umeelewa? Penalti tatu tumepiga, lakini refa sijui kwa sababu gani amezipotezea, umeona?
Ni kama Wekundu wa Msimbazi Simba walibebwa.
Iko wazi, iko wazi, hawa walibebwa.
Bwana, vipi hiyo?
Walibebwa.
Hayo maoni yake. Alafu anasema penalti hazina mwenyewe. Penalti zina mwenyewe bro. Anayeshinda ndo mwenyewe. Simba tumeshinda kwa penalti, sisi ndo wenyewe.
Ali Salim alikuwa anatoka bana kabla mpira kupigwa.
Sio kweli, haya ni maneno yao.
Sio kweli, kwani ukuona babu?
Hamna, hayo ni maneno.
Ukuona?
Mwenzangu kashakuwa mkufunzi tena sasa hivi. Umeona maka kutoka kwenye ushabiki mpaka mkufunzi.
Nakupa vyote.
Inapigwa penalti ya kwanza. Inapigwa penalti ya pili anadaka. Inapigwa penalti ya tatu anadaka. Zote anatoka. Yaani marefa hawaoni. Watu wengine hawaoni.
Walikuwepo lakini hawakufuata sheria. Sheria inafahamika ni ipi.
Sasa muda wote walikuwepo wapi? Penalti ya kwanza inapigwa. Na goli lile lilikuwa karibu kabisa. Sehemu ya mashabiki, sehemu ya watu wote, sehemu ya waandishi wa habari.
Kwa hiyo Nando unasema kwamba mkubebwa.
Alafu unajua
Hatuja Simba ile inabebwa vipi? Simba imejibeba yenyewe. Sasa wao wanaanza kupiga penalti vile, wanasemaje tumebebwa?
Wanasema zile penalti zitakiwa zirudiwe, zile penalti tatu.
Nauliza swali, wao wanaenda kupiga penalti kama wanaruka Kimasai, unasemaje Simba amebebwa? Wao wachezaji wote wanavyoenda kupiga yani penalti kama Wamasai bwana.
ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwanza huyu anavyotamba huko kwenye penalti, anatakiwa aelewe sisi tulifunga goli la halali kabisa. Mzize katoa pasi, afunge, refa akakataa, anasema offside, haikuwa offside. Tusingefika hata huko kwenye penalti, tusingekuwa tunazungumzia mambo sasa hivi. Sijui unanielewa. Kwa hiyo hatakiwi kupiga kelele, alafu isitoshe ile pale ni ngao ya jamii. Tunakubali ndio tumepoteza kwa penalti. Lakini kabla ya kufika kwenye penalti, umeona ule mpira uliopigwa mwingi pale? Hebu angalia ile midfield ya Aucho, midfield ya Max Mbappe, muita Mbappe sisi, Balana walifanya pale kati. Midfield ya Mkude baadaye alivyoingia, Zouzoua Pacome. Hawa kwenye ligi hawezi kutoka, tutakuwa tuko kamili, umeelewa? Kwa hiyo huyu hataki kutamba, anatamba kwa penalti, anatamba kwa penalti. Yaani anajiamini nini?
Bwana, umesikia hiyo?
Ya, mimi nimemsikia huyu kama anajitetea na kama anajiliwaza. Sawa. Namkumbusha tu kidogo. Finali ya kombe la dunia kati ya Argentina na Ufaransa kilipigwa kama vile sijui nani aliongoza body position, sijui timu gani iliongoza sio katika midfield, wa timu gani ilishambulia sana, lakini mwisho wa siku wote walienda penalty. Lakini bingwa alipatikana kwa mikwaju ya penalty. Ya, ndo namwambia hivyo. Alafu kitu kingine, huyu anasema kwamba wao sijui walicheza vizuri, sijui nini, sawa. Namkumbusha. Bro, nakukumbusha. Ile ni cup. Sio ligi. Ile ina nusu finali na finali. Simba Sports Club sisi tumecheza kikubwa. Sawa, sisi tumecheza ili tuchukue kombe. Mambo ya walicheza vizuri, walicheza vibaya, walitawaliwa sijui katikati, sijui mabeki wa Simba sijui hawakupanda mbele, sijui nini. Hayo yote tukishachukua ndoo ile, haya hapa sasa hivi. Sasa bingwa ni nani? Yalisaidia wapi? Nakukumbusha bro, msimu uliopita Young Africans mechi ya kwanza tulitoka naye 1-1. Sio, mechi ya pili tukampiga goli 2 na tuliupiga mwingi. Sisi tulicheza vizuri. Tuliambulia nini mwisho wa siku? Sifre. Unaweza wakacheza vizuri na wasipate kitu, lakini wao wenyewe wanaona wamecheza vizuri na hawakupata kitu. Sisi ambao tumecheza vibaya tumepata kitu, tumeondoka na kombe. Mchezaji bora wa mashindano namba 1 ni Ali Salim, namba 2 ni Che Maron.
Bwana Ali Salim huyo, vipi?
Anajitahidi. Yaani kwa umri wake na kwa sasa hivi anavyoperform anajitahidi. Lakini yeye mwenyewe anaweza akakiri hapa, sisi tuna kipa bora Afrika nzima, sio Tanzania, sio East Africa, Afrika nzima.
Diarra.
Djigui Diarra, umeelewa? Na katoka kucheza fainali ya shirikisho msimu huu ulioisha, umeelewa? Na sio kucheza tu, ana medali. Naomba niambie sasa hivi Ali Salim medali yake ni ipi? Au ni ile ya visoda?
Anachozungumzia huyu ni kama anatwanga maji tu kwenye kinu. Kiuhalisia huwezi kumfananisha Djigui Diarra na Ali Salim. Ali Salim ni golikipa ambaye anajengwa. Ali Salim ni golikipa ambaye ametoka kwenye timu ya vijana.
Unakiri kwamba Diarra ni mkubwa?
Sana. Zaidi, yani zaidi.
Ana uzoefu mkubwa sana.
Tuongee tu ukweli. Ya, ni kweli.
Vipi kwa mchezaji mwingine? Young Africans mnakubali kwamba Simba kwa
Wengine wote wataingia sababu kikosi cha Simba. Mtu ambaye anaweza kuanza pale ni golikipa tu.
Golikipa wengine wote?
Wote wanaanzia. Sasa kwani bwana nafasi ya fullback huko namba 2 kuna Kapombe. Wa fullback wao nani yule? Sio ndio huyo wanampiga piga kelele huyo mwenye matege yule aeleweki eleweki yule. Machacha lakini sio hatari. Ukija 4 na 5 pale, umeona mwenyewe. Che Malone na Inonga. Sawa, nani anacheza pale? Mwamnyeto. Kweli atacheza kwenye Che Malone, atamtoa nani pale? Ukija juu pale kuna Mzamiru, kuna Putin. Umeona? Kuna namba 6 wao huyo. Sawa, kwa wanacheza nani pale? Aucho ataingia sabu. Ushanielewa? Skudu ndio hivyo kabisa kwenye, yani yule Skudu ni labda ni Simba ya 5.
Bwana, Simba ya 5 Skudu.
Unajua huyu anashindwa kuelewa kitu kimoja. Winga za Simba anayeanza Kibu Dennis. Sijui anaelewa. Alafu huku kulia sasa hivi anaanza Onana. Yaani katika ligi zote alizocheza Kibu Dennis kubwa ni Tanzania. Sawa. Huyo Onana ligi kubwa amecheza ni Rwanda. Lakini Skudu, mimi nataka yeye ajibu. Skudu katoka ligi gani?
Skudu katoka wapi mzee?
Oh, Skudu ametoka katika ligi kubwa ya South Africa. South Africa bro ni ligi kubwa kweli kuliko yetu Tanzania. Tuongee ukweli. Lakini Skudu historia yake ya mpira toka mwaka 2019 kuja kuiangalia yenyewe. Assist sijui 4 sijui na magoli 2 toka 2019 sijui 2010 ngapi. Sijui magoli 4 sijui assist 2 sijui magoli 2. Mchezaji ameshusha timu daraja. Unasemaje mchezaji mzuri? Mchezaji kacheza sijui Kaizer katembea sijui Mamelodi sijui katembea wapi. Wote wanamtoa tu kwa mkopo, wanamtoa tu kwa mkopo, kwa mkopo tu mpaka Marumo Gallants. Marumo kashusha timu daraja kaja Young Africans, na Young Africans hawakuwa na mpango wa kumsajili Skudu.
Wewe umejuaje?
Young Africans mpango wao ulikuwa kwa yule Fabrice Ngoma.
Fabrice. Bwana, hii ndo namba 6 iliyotekwa pale airport eh?
Sasa hapo kwenye kutuweka, ujue ngoja nikwambie. Hapa Bongo soka letu inaendeshwa na propaganda, yani, umeelewa? Unaweza ukaamka asubuhi kwa kukutana na taarifa habari ambayo hujui chanzo chake imeanzia wapi. So inategemea hiyo habari imevuma kiasi gani, umeelewa? So kwa propaganda kama huyu haelewi, maana yake ni kwamba unakuta timu labda inaamua leo bwana sisi twende mjini na habari hii. Kuna hizo online medias nini, unakuta mtu anajaribu kutoa chochote ili mradi habari iende mjini. Sijui unanielewa? Kwa hiyo unaweza ukashangaa umeamka kama hivyo siku hiyo tunashangaa tumeamka na kukuta habari mtu katekwa Fabrice Ngoma airport. Hivyo kwa akili timamu, sawa. Mchezaji airport anapofika kwanza, sawa. Ana sign sijui passport, ana check in passport, alafu anatoka. Mpaka anatoka pale anatekwa vipi? Umeelewa? Anatekwa vipi? Yaani mtu ambaye mwenye akili timamu anatekwa vipi? Yaani unamtekaje? Ushaelewa? Kwa hiyo zile ni habari ambazo waliamua kuvumisha wao kwa faida yao. Umeelewa? Sasa ngoja mimi nimpe za ndani. Tena hizi sio za ndani, ni za chumvini kabisa. Fabrice cha kwanza, ukweli ni kwamba tulimtaka mapema kabisa. Sawa, kabla hata hawa hawajagusa pale, miezi mitatu nyuma. Lakini katika kumtaka ikabidi tu, unajua unapofanya usajili lazima upate taarifa sahihi kuhusu huyo mchezaji. Ukiachana tu na kiwango. Katika kufanya research tukaja kupata taarifa kwamba huyu mchezaji ni mzuri lakini waga na majeruhi. Umeelewa? Na miezi michache nyuma alikuwa amekaa miezi miwili ameumia goti hajacheza. Sijui umeelewa? Sisi tukasemaje kwa malengo yetu ambayo tumejiwekea msimu huu, haiwezekani tukamchukua mchezaji kwa sababu tunataka mchezaji ambaye ana uwezo afu anaweza kuwa na consistency ya kiwango. Huyu mchezaji hawezi kutusaidia. Sijui unanielewa? Ile pesa ya kwenda kwa kumchukua Fabrice Ngoma tukasema hapana, huyu tuachane naye. Umeelewa? Tukamwacha tukaenda Ivory Coast tumemchukua M wa ASEC Mimosas. Umeelewa? Anaitwa Zouzoua Pacome. Ile pesa ndio tumeenda kulipa kule. Umeelewa? Sasa hawa manake walivyoenda kumsajili Fabrice Ngoma akopa hawana hizi taarifa zote. Mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Umeona yule President S, yule ni mafia. Mafia, yani ile Simba yote pale viongozi wao wanafanya usajili, hakuna kiongozi ambaye ana umafia kama Engineer Hersi. Na ndio maana tumeweza kupata hizi taarifa zote za muhimu, tukaona Ngoma hatufai. Sasa ili wao waonekane bora, wameanzisha propaganda kutuaminisha kwamba Fabrice Ngoma walimteka wao, kitu ambacho sisi tulikuwa tushampotezea siku nyingi sana, tuna habari naye. Umeelewa? Sisi tumeenda na mimi nakwambia msimu huu nakutajia kabisa, kama sio MVP yao yao, kama sio MVP Mbappe, Max Nzengeli, basi atakuwa Zouzoua Pacome.
Bwana, kwa wekundu wa Msimbazi Simba tumalize na hili hapa. Kuna mchezaji yote ambaye anakushtua kidogo kwamba Simba kweli hapa amepata mchezaji?
Ambaye ananishtua kwa msimu huu, Simba kuna mchezaji anaitwa Kramo.
Alvin Kramo.
Ya, unajua ni vile tu tumezoea majina kama Luis Miquissone, tunaamini kwamba ndio mchezaji bora, si ndio? Kwa sababu alisha kufanya vizuri kipindi cha nyuma, lakini yule Kramo hajui kulemba. Weka nafasi afunge basi. Yule ndio mchezaji mzuri, lakini Ngoja nikwambie, umeona yule Che Malone? Sikia, Che Malone kwa Dikijobu anaingia mara 100.
Che Malone kwa Dick Job.
Mara 100 Dikijobu mmoja sasa Che Malone 100 wajipange wawe wote kwa pamoja ndio wapata mmoja. Sijui unaelewa. Sasa huyu anapopiga kelele Che Malone, mimi yani mimi kwangu mimi nilishangaa hata wao kumtema Onyango. Onyango alikuwa ni beki wao, ndio nakubali kuna mistake alifanya katika michuano ya klabu bingwa, lakini mchezaji ambaye yuko tough anafanya kazi kweli, umeelewa? Huyu anapiga kelele tu za kishabiki, lakini aongee ukweli, aongee fact, umeelewa? Hivyo Che Malone anamzidi Dikijobu kwa utulivu wa pass.
Kwanza ngoja nikujibu swala anasema mimi napiga kelele. Mimi sipigi kelele. Mimi naongea uhalisia. Sawa. Yeye anavyosema kwamba sijui Ngoma mchezaji majeruhi, sijui alipata taarifa. Sasa mimi namuuliza tu swali moja. Ally Kamwe alienda airport kufanya nini ile siku? Na wakati anarudi kambini aliulizwa maswali ya airport kuhusu nini? Au alienda tu kutembea, afu baadaye akamwambia bwana huyu mtu kashapita hapa, wale watu wa airport wale wakamwambia huyu mtu kashavuka, walikuwa wanamuulizia mtu gani?
Wewe hizo habari umepata wapi?
Wanijibu.
Hizo habari unaweza kuthibitisha?
Hata wewe huna uthibitisho kwa sababu Ally Kamwe aliulizwa bwana, na Ally Kamwe tena mshukuru tu, unajua engineer ni mtu tu mwenye lake nzuri tu, kusema na kweli. Angempiga chini Ally Kamwe. Wewe unaenda kumchukua mtu afu unasema tu mtu ameshapita. Saa ngapi na muda gani? Au sio? Au acha waseme engineer ni mafia. Sisi hatuna umafia. Sisi tunaenda na mambo ya kimpira, mpira. Tumeenda kuchukua
Usajili Young Africans vipi bwana? Msimu huu mtatwaa kombe la ligi kuu?
Tuko vizuri, tuko vizuri. Usajili president wetu Hersi amejitahidi sana kwa msimu huu kwa sababu ukiangalia wachezaji ambao waliondoka kidogo kwetu walikuwa wametusaidia sana kwa misimu iliyopita miwili. Ukiangalia Bangala, ukiangalia Faisali, ukiangalia Mayele, ukiangalia Juma Shabani, ni wachezaji ambao kwa miaka miwili ambayo kocha wetu Nabi amepata mafanikio, wao ndipo sehemu ya mafanikio yetu, umeona. Ukiangalia Mayele kwa mfano, striker wetu ndio ambaye alikuwa anatufungia kwa misimu yote miwili mfululizo. Ukiangalia Faisal alikuwa anatufungia sana, anatoa assist kwa wafungaji wetu. Ukiangalia Juma Shabani msimu wake wa kwanza ndio kwa beki bora wa kulia, ushanielewa. So kwa msimu huu tumejaribu kuingiza pale ambapo wachezaji wazuri wametoka. Ukiangalia tumeingiza Yao Attohoula, yule Yao kutoka ASEC Ivory Coast. Tumeingiza midfielders Zouzoua Pacome, Jonas Mkude kwa experience yake anaweza kutusaidia. Tumeingiza yule striker Kukun kutoka huko ligi yao, umeona. So kuna Skudu pia kutoka South Africa. Ni wachezaji ambao wana uwezo na wana experience pia. So ni usajili mzuri, usajili mzuri sana. Japo tunakubali kwamba mchezaji ambaye ameondoka striker wetu tegemeo alikuwa ni striker mzuri pia na ambaye ametusaidia, ni striker bora Afrika, top scorer. Umeona? So tunategemea mazuri kwa msimu huu.